Karibu sana katika chaneli yangu Vin Pro Media, na niwashukuru sana wale ambao mnaozidi kunifuatilia katika mafunzo ya graphic design. Katika video nitakuonyesha na kufundisha namna ya kuweza kudesign social media post kama inaonekana hapo, kuhusiana na biashara ambayo mtu anakuwa anaifanya na jinsi gani za kufanya branding, lakini pia wewe kama graphic designer ni kwa jinsi gani unaweza kuidesign poster kama hiyo. Kwa hatua ya kwanza utafungua software yako ya Adobe Photoshop. Ikishafunguka utakuja hapo kwenye file utasema new. Kwa sababu ni poster lazima tutumie square size ambayo ina width ya 4, height ya 4 na resolution ya 300. Alafu nitasema create kama hivi. Kwa kinachofuata hapo sasa ni kuanza kuandaa background. Background tunaandaa vipi? Tutakuja hapa kwenye shape ya rectangle tool hii, nitachora kama hivi. Yep, kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye appearance, then hapa kwenye fill. Nitakuja hapa kwenye hii gradient hapa, alafu hapa kwenye linear nitaweka radial kama hivi, alafu hapa nita double click kufungua panel ya rangi kama hii, alafu nitakuja hapa nitaweka hii blue fulani hii, inaong'aa hii hapa. Baada ya hapo nita double click na huku kufungua panel ya rangi kama hivi, kisha nitaweka blue hii iliyokolea kama hivi. So kama unavyoweza kuona hapo. Baada ya hapo nitakuja kwanza kuingiza material yangu hapa. Nitakuja nita import kwa sababu mimi kusha kuyaandaa tayari. Yes, kama hii. Nitaiweka hapo podi yangu hivyo. Hapo kama hivi. Ya, mpaka mtakapoona kwamba imekaa sawa. Labda tuseme kama hivi. Hapo imekaa fresh. Baada ya hapo nitakuja kuweka kivuli hapa chini. Hakikisha umekuja kuongeza layer nyingine hapa. Kama hivi unaweza kuona layer nyingine imeongezeka. Baada ya hapo nitakuja hapo kwenye brush tool. Hakikisha hapa kwenye rangi mbele ni nyeusi. Kwa nita change hapo. Nitabadilishana kama hivi. Alafu baada ya hapo nitakuja kufanya tu hivyo. Baada ya hapo nitakifanya kiwe hivi. Ila kivuli inabidi kishuke chini ya hizo pots hapo na kionekane kama hivi. Then nitakuja kupunguza opacity kidogo, kama hapo inatosha. Yep. Baada ya hapo nitakuja kuvi group kama hivi. Hapa nita control E kwenye keyboard kwa maana ya kumerge group. Kwa unaweza kuona kwamba kimekuwa ni kitu kimoja kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja kuongeza kitu kingine hapa, ikusudi design yangu ionekane vizuri. Nitakuja hapa nitasema solid color. Hapo kwenye solid color nitakuja kubadilisha rangi, nitaweka rangi fulani kama hii. Alafu nitakuja hapa nitasema multiply kama hivi. Kisha nitarudi tena hapo nitasema solid color. Nitakuja kuweka pia rangi tena kama hiyo hapo, nitasema tena multiply. Kwa unaweza kuona hivi. Baada ya hapo nitakuja kwanza kuzipaint hizi rangi. Nataka zionyeshe muonekano fulani hivi. Yep. Nitakuja hapa kwenye brush, lakini pia hakikisha rangi ya mbele ni nyeupe, kwa hiyo nitabadilisha tena kama hivi. Nitaanza kupaint hapa. Kwa hiyo ukiklik hapa utasema okay. Kwa hiyo utaanza kupaint kama hivi. Kama hivyo inatosha. Then uta click tena ya chini hapa na penye uta click hapo utasema okay, alafu uta paint huku nako kama hivi. Ya, unaweza kuona jinsi hapo inavyoweza kuonekana. Yep. Kisha hizi nitazi group ziwe group moja pia hapo, alafu nitaziacha hivyo. Kinachofuata hapa sasa ni kuanza kuingiza maneno humu ndani. Kwa hapa nitakuja kuandika maneno yangu kama haya.
Yep, nitaandika jina la kampuni ambayo linauza hizo pods. Lakini nitabadilisha font, nitaweka font fulani na muonekano mzuri huu kama hivi. Nita position hapo, nita control alt kuduplicate, alafu hapa nitakuja kuandika music pods kama hivi. Lakini pia hizi nazo nitazichange font. Ya, nitaweka font fulani kama hii na inafaa. Then nita scale yawe madogo kidogo mpaka hapo. Yep, ni hivyo. Baada ya hapo pia nitakuja tena kuandika maneno hapa chini. Yep, nitaandika labda sound quality. Yep. Sorry, nitaandika quality sound. Quality sound kama hivi. Lakini hii font itachange pia, nitaweka font hii Arial. Yep, kama hivi. Lakini pia rangi nitabadilisha nayo. Yep, tia tiki hapo, kisha rangi nitakuja kuibadilisha hapa, nitaweka rangi kama hii. Yep. Alafu pia nitaduplicate, nitaandika hapo long lasting battery kama hivi. Alafu nitaandika pia neno jingine hapo, it's portable. Yeah, sorry, it is portable kama hivi. Kisha nitakuja kuyaarrange ya maneno vizuri. Yes, kama hivi. Unaona iko poa. Yeah, kama inavyowezekana kuonekana hapo. Taskeli kidogo mpaka hapo labda. Kisha nitakuja kuweka vitu vingine hapa. Hapa kwa chini nitachora shape kama hii. Yep. Kisha hapa nitaandika order now kama hivi. Lakini ya maneno yatakuwa na fonti nyingine pia, fonti kama hiyo. Lakini pia rangi itakuwa ni nyeusi kama hivi. Hakikisha sana unajua kucheza na miandiko kwa maana ya typography, lakini pia color theory, kwa sababu ukitumia rangi ambayo itakuwa inaumiza macho, kazi yako itakuwa inaonekana sio nzuri. Kwa hakikisha sana uzingatia swala la mwandiko. Baada ya hapo tena nitaduplicate hii layer hapa, alafu nitakuja hapa kwenye fill nitatoa, alafu nitaweka stroke kama hivi. Hapo kwenye stroke nitaiongeza kidogo, itakuwa kama hivi. Kisha nitaiongeza, nitakuja kuiweka hapo kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukazoom kusudi uweze kuona unafanya kitu gani. Yep. Kama hivi. Ukaiongeza hapa na huku pia ukaongeza kama hivyo.
Na ikaonekana kuwa kama hivyo. Yep, lakini naona bado haijakaa sawa. Kwa hapa na penyewe tutapunguza tena na huku hapo fresh. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo inaonekana hapo. Kwa pia hapa nitakuja kuweka labda logo yangu. Yep, nitasema open hapo. Nitakuja kuchukua logo yangu hapa kama hivi, nitaibeba na kuiweka hapa. Nitaiskeli kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kusema control U kwenye keyboard kuweza kubadilisha rangi iwe na color nyeupe kama hivi. Then nitaweka hapo hiyo logo kama hivi. Yep, baada ya hapo pia nitakuja kuweka vitu vingine hapo, social medias. Yeah. Social medias logo. Yep, kama hivi. Kisha nitakuja kuziweka hapa chini. Na penyewe nita control U kwenye keyboard. Hapa kwenye lightness nitapeleka mbele kama hivi. Yep, unaweza kuona tumeanza kupata kitu fulani kama poster inavyoonekana hapo. Baada ya hapo tena nitaongeza kitu kingine tena hapa. Yep, kitu kama hiki. Yep. Hivyo. Yes, hivi. Alafu hapo nitakuja kuandika maneno kama haya. Nitaandika 50, yes, 50% hivi. Lakini haya maneno yatakuwa ni ya rangi nyeupe kama hivi. Kisha nita control alt tena, nitaandika special discount. Yep, kama hivi. Then nita scale yawe madogo kabisa kama hapo. Alafu hii nayo itashuka hapo chini kama hivi. Yes. Nitakuja kuposition hapo. Yep, kama unaweza kuona hapo. Kwa unaweza kuona tayari ni poster ambayo tumeweza kuidesign, yep, kwa dakika chache kabisa. Basi na huu ndio mwisho wa tutorial hii. Basi kama tutorial hii imekusaidia, usahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Na pia utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa au notification pindi nitakapo upload video mpya katika channel yangu.